Yapo mambo ambayo wanawake hujikuta wanayafanya kwa sababu tu wameona mashosti zao wakiyafanya kwa waume zao. Kwa hiyo wanakuwa wanaigaiga tu baadhi ya vitabia na kuvileta katika mahusiano yao. Inawezekana ni wewe ambaye unanisikiza saa hizi, kuna tabia fulani unazifanya wewe unahisi kwamba ziko sahihi sana, lakini kumbe ni tabia ambazo ndogo ndogo tu, lakini mwisho wa siku zinaweza kusababisha ndoa yako ikavunjika, zinaweza zikasababisha mahusiano yako hayo yakafa, na ukawa hujui kwamba shida ni nini, kwani nilikosea wapi? Sasa leo nataka nikuoneshe ni wapi ambapo wewe unaweza ukawa unakosea, na kama bado hujaingia kwenye ndoa, basi ni darasa litakuwa zuri sana, kwa sababu litakusaidia hata ukiingia kwenye ndoa usije ukayafanya makosa ya namna hii. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vilevile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi moja kwa moja kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
You love me. The stars have all.
Makosa gani ambayo mwanamke anayafanya mwisho siku yanaweza yakaigharimu mahusiano yake, yakagharimu ndoa yake? Ndio kitu ambacho tunajifunza leo. Kosa la kwanza ni kitendo cha kumkosoa mwanaume au kumchunguza makosa yake kila wakati. Sawa eh? Ni jambo la kawaida, hatuwezi kukataa. Ni jambo la kawaida kuelezana ukweli katika kitu ambacho labda ameenda ndivyo sivyo, kurekebishana ni jambo la kawaida katika mahusiano, sawa eh? Lakini sasa kama swala hili la kumkosoa limekuwa ni too much, limekuwa ni kila wakati unajaribu kumjaji sana kuhusu madhaifu yake kila wakati wewe unakuwa ni mtu ambaye unamsema sana mume wako. Kuna watu wanasema sana waume zao jamani, wakati mwingine hata mbele za watu anamsema tu wewe hivi na hivi, hivi na hivi, hivi. Sasa ile huwa mwisho siku inageuka kuwa kelele. Wanaume huwa hatupendi makelele kwa sababu tuna mambo vitu vingi sometimes, mambo ya kazini. Unakuta kazini labda kama umeajiriwa bosi mkorofi anakusumbua, ukirudi nyumbani unatarajia utapumzika, unakutana na mwanamke kimeo kabisa, ama kelele kibao. Ni lazima unakuta sasa unaanza kutafuta namna ya kuepuka hiyo ndoa au kuepuka hiyo mahusiano ili angalau basi upumue, sawa, ujisikie vizuri. Kero kweli kweli. Kwa hiyo kulalamika muda wote hadi unafikia hatua ya kuwaeleza marafiki kwamba labda mume wako sio mtu mzuri au boyfriend wako labda ulikosea kuchagua yaani muda wote wewe unalalamika tu, unasema kwamba yani mimi nimepatikana yani kwa yule mwanaume nimeingia kweli jamani kwenye shimo la moto, yani najuta mwenzenu, si hivi na hivi. Unasema kwa kila mtu. Umeenda kwa Mwajuma, shoga yako umemwambia, umeenda kwa Ashura umemwaga kila kitu jamani, hii ni tabia ambayo huwa inapelekea kwamba ndoa ikavunjika, kwa sababu hatari zaidi Huwa ile swala huwa linaanzia ndani, sawa eh? Ndani ya ndoa utaanza kuanza kumlalamikia mume wako, utaanza kumkosoa ndani kwa ndani, atakuwa anapata kero ila anavumilia. Sasa likishatoka ukaanza sasa ndani umeona haitoshi, unaanza kutoka, utaenda utamwambia marafiki zako, utatoka utaambia familia yake, familia yako. Hapo sasa ndio ndoa huwa inafikia hatua ya kufa. Yaani katika ndoa ukiona vile vikao vile vimeanza, vikao vya usuluhishi ni ndoa chache sana ambazo huwa zinatoka katika hatua hiyo. Mara nyingi ikishafikia hali hiyo ni alama nyekundu kabisa kwamba ndoa iko katika hatari. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo hii ni tabia mbaya sana. Lakini kitu kingine au tabia nyingine ambayo inafanywa na wanawake, mwisho siku inakuwa kero kwa wanaume na mwanaume anaamua kuondoka, kuyakacha hayo mahusiano ni unakuwa na tabia ya yani humkubali kivile humkubali kivile, japo upo naye ila wewe ni humkubali, yani haumappreciate hata kidogo eh? Kumkubali kivipi? Ni kwamba labda anakuwa anajitahidi kufanya jambo ili akufurahishe wewe kama mke wake au kama mchumba wake, bebi wake, anajaribu kufanya jambo ili uwe happy, sawa eh? Lakini sasa wewe unakuwa unashindwa kutambua jitihada zake hizo ambazo yeye anazifanya, na huoneshi shukrani kabisa kwenye mambo madogo madogo. Sasa ukifanya hivi ni kwamba moja kwa moja utakuwa unaharibu ile mood yake. Unajua mtu anafanya kitu umejitahidi, alafu yani mtu hata kusema bwana say asante, asante sana, hakuna hiyo. Yani huoneshi kabisa. Ni sawa na kazi bure, huwa inakata, yani inakata sana. Mtu anajisikia vibaya, hata kama ni wewe, kama unafanya kitu alafu mtu athamini, yani anaonesha umefanya kazi bure, huwa inavunja nguvu sana. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini sasa labda nikupe mfano, sawa eh? Kuna jamaa yangu fulani hivi niliwahi kuishi naye kipindi fulani, tulikuwa tunaishi maisha ya kigeto geto nini. Sasa yeye yani ilikuwa da, yani hata ukinunua biskuti umkumbuke kwamba umpelekee rafiki yako, umpelekee, yani anashukuru sana, asante sana je, yani Mungu akubariki yani anashukuru, yani hadi wewe mwenyewe mbona ni kabiskuti tu alafu mtu anashukuru namna hii. Sasa ile ilikuwa inanipa nguvu, najikuta kwamba kila ninachonunua simsahau, hata kama niko wapi, hata kama niko mbali kiasi gani, nitajitahidi kile kitu ambacho mimi nanunua nahakikisha kwamba namkumbuka na yeye. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye nikimpelekea naona kabisa anashukuru, anathamini. Yaani kwa hiyo hii kama ulikuwa ufahamu ni kwamba shukrani huwa inamtengenezea mtu kama hivi nilivyojaribu kuelekeza hapa. Yaani mtu anakuwa kama vile na deni fulani, anajihisi kama ana deni fulani hivi, hata kama ana kitu ambacho angeweza kutumia peke yake au angeweza kuwapa watu wengine, lakini akikumbuka kwamba kuna mtu ambaye akimpa huwa anashukuru sana, ni lazima anakuletea. Ni maana mara nyingi sana utaona kwa wale wanawake ambao wanakuwa na shukrani, wanashukuru hata vitu vidogo vidogo, unakuta wanaletewa zawadi kila siku. Ataletewa kanga, ataletewa kitenge, ataletewa baibui, sijui ataletewa vitu gani, ataletewa heleni, mikufu. Kwa sababu gani? Ana shukrani. Lakini leo hii amekuletea viatu, umechukulia poa tu, viatu sasa, viatu vya nini? Ndo ataishi hapo hapo kwenye viatu, hatakuletea nini wala nini wala andawea utapata chochote. Ndio maana ataishi hapo kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa umemkata, hauna shukrani. Kwa kitendo cha kukosa shukrani basi huwa kinapelekea ndoa nyingi sana zinavunjika au mahusiano mengi sana yanavunjika. Ile ni kosa ambalo linafanywa na wanawake. Sasa nikwambie kitu kimoja, leo hii unapokuwa na mume wako labda au boyfriend wako anapokufanyia jambo la kufanya uwe na furaha, tambua hiyo furaha yake, alafu mkumbatie. Kitendo cha kumkumbatia, kitendo cha kumbusu baada ya kukununulia kile kitu au baada ya kukufanyia kitu fulani kilichokufurahisha kitasababisha maajabu sana katika mahusiano yenu, sawa eh? Ile tu hey, wow baby, asante, umemkumbatia, umemkiss nini, Yaani ni zaidi ya limbwata. Sasa tatizo lenu mnakimbilia sana kuroga, eh? Unaenda kuroga wakati wewe mwenyewe ndio umeyakoroga huku. Basi inakuwa kero kweli kweli yani. Huna haja ya kumroga mwanaume. Sasa kuna vitu ambavyo wewe unakosea, yani unakosea alafu unataka mambo yawe vizuri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa damu yangu, eh? Kwa hiyo tujifunze hivi vitu, tujifunze kuwa na shukrani, tujifunze kumkubali, unamkubali, unamappreciate. Unapomkubali unampa nguvu ya kufanya zaidi na zaidi. Sawa damu yangu, eh? Oh jamani. Lakini kitu kingine ambacho ni kosa linafanywa na wanawake, mwisho siku mahusiano yanavunjika, ndoa zinavunjika, eh? Ni kitendo cha kutarajia makubwa, eh? Unakuwa na matarajio makubwa sana. Yaani wewe dili zako zinawaza mbalimbali tu yani. Yaani akili yako haitulii. Unawaza vitu ambavyo havipo vipo tu kwenye mahusiano yenu. Eh? Kitendo cha kumforce mume wako au boyfriend wako aweze kufanya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wake ni tatizo kubwa sana, sawa? Labda kwa mfano kama unahitaji labda nyumba au unahitaji gari au unahitaji nguo fulani ya gharama sana ambayo mpenzi wako unajua kabisa, mara nyingi unajua hali yake kiuchumi, si upo naye, eh? Unajua kisha kwamba huyu bwana uwezo wake uko hapa. Sasa unapoanza kumbebesha mizigo ya vitu ambavyo yani madeni yenyewe ya kila siku yanamshinda kulipa, bado wewe tena unamforce anunue kitu ambacho ukiangalia kwa makini wala hakina msingi wowote, eh? Sasa badala ya kumforce aweze kufanya hivyo, wakati wewe unaona kabisa hali yenu ni mbaya, jitahidi kuwa muelewa, kuliko kuanza kumkosoa au kujaribu kumlinganisha na watu wengine. Wanawake wengine wanaanza kusema yani ona baba fulani, baba fulani kamnunulia kitu fulani mke wake, baba fulani kamnunulia gari mke wake, baba fulani sijui kamni nini, we nini, mwanaume unakuwa kama bwege, mwanaume hujui kutafuta hela. Jamani, anajitahidi kile kinachopata. Unajua wakati mwingine Mungu hakupi kile unachokitaka, ila anakupa kile ambacho unastahili. Kwa hiyo kile ambacho mmepata jitahidini kushukuru Mungu, sawa, na kujaribu kujiongeza zaidi na zaidi. Sasa kitendo cha wewe kujaribu kutarajia mambo makubwa ambayo yako nje ya uwezo wenu ni kitu ambacho kinamfanya yule mwanaume aone, sasa hii mbona kero sasa. Nitaendelea kuishi na mtu wa namna hii mpaka lini? Mtu asiyeridhika na hali, mtu asiyenipa motisha ya kuweza kuendelea mbele, anachoka na anakimbia kero. Wanaume wapende kero kabisa, yaani kero, makelele hakai, sawa? Oh jamani, kabla siendelea mbele zaidi, nije nizungumze hapa na wewe rafiki ambaye una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa? Tatizo limekuwa kubwa sana, inawezekana labda mzungumzia changamoto, labda ume wako unasimama ila legelege sana, au unawahi sana kufika kileleni, sawa? Au labda ume wako umesinyaa kutokana na kitendo cha kujichua, kufanya masturbation kwa muda mrefu. Sasa ikiwa una changamoto kama hizi, yapo mazoezi ambayo haya basi yatakusaidia kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Mazoezi program, nimekuandalia program nzuri sana. Ikiwa unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja saizi, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Ikiwa unahitaji haya mazoezi basi kila kitu kitakuwa sawa sawa, damu yangu, Ndani ya miezi miwili tu tatizo kwisha kabisa. Lakini vile vile unaweza kucheck kupitia nambari yangu ya WhatsApp, namba ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Namba yangu ya WhatsApp 0755 99 55 29. Ukinicheki hapo basi kila kitu kitakuwa poa, sawa, itakupatia maelekezo yaliyoshiba kabisa. Anyway, tunaendelea mbele na darasa letu leo, tunaangalia makosa ambayo wewe mtoto wa kike unayafanya Na makosa haya huwa yanapelekea mahusiano kuvunjika au ndoa kuvunjika, sawa eh? Kwa hiyo ukiyafahamu utaepuka, sawa damu yangu. Oh jamani, kosa la nne ni kwamba kumgandaganda. Kumgandaganda, umpi nafasi kabisa. Kuna wanawake wanaganda sana wanaume, sawa damu yangu eh? Ni vizuri sawa kuwa karibu naye ni vizuri, lakini unatakiwa kuelewa kwamba wanaume huwa tunapenda sana kuwa huru na kuweza kuachiwa nafasi ya kufanya mambo mengine kwa uhuru zaidi. Yaani kadri mwanaume anavyozidi kuwa huru ndio jinsi ambavyo anazidisha upendo kwako, ndio jinsi ambavyo hawezi kukusaliti ukimwacha huru sasa. Sasa ukimbanabana ndio utakuja ukiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kitendo cha labda kumpigia simu kila baada ya lisaa, kila baada ya lisaa unampigia simu, unataka kujua yuko wapi, unataka kujua yuko na nani, yaani wewe fujo tu. SMS kila dakika unatuma message, uko wapi? Muda wote wewe una pressure tu. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta unakuwa na wivu wa kijinga kabisa. Unamwonea wivu hata ndugu zake, yaani wewe wivu wivu tu, kitu ambacho kinageuka kuwa kero. Utaona mwanaume hata ukiwa unaisha vitu vya namna hii, hata sura yake inabadilika kabisa. Anaona huyu nimeopoa kitu gani hiki? Mbona shida sasa? Mambo gani haya tunakuwa tunafuatana fuatana namna hii? Safari nataka kwenda, unataka muende wote. Jamani, huwa ni tatizo sana. Lakini vile vile kulazimisha hata aweze kuvunja baadhi ya mipango na marafiki zake huwa ni kero sana. Lakini vile vile inawezekana kuwa ufahamu kwamba kitu ambacho tunataka kufahamu ni kwamba mwanaume huwa anahitaji kuwa na maisha mengine nje ya mahusiano. Yaani ingawa yupo katika ndoa, ingawa yupo katika mahusiano, lakini huwa anapenda sana kwamba maisha mengine yawepo. Yaani maisha mengine pia yaendelee. Sio muda wote ndoa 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 ndoa, sio muda wote mahusiano mahusiano. Kuna vitu vingine vya msingi inabidi viende. Sasa unapojaribu kumchanganyia kila kitu na ndoa, unapojaribu kumchanganyia kila kitu na mahusiano, kila kitu anachoenda kukifanya hata kama cha maendeleo, unaanza kuhusisha na uwivu wako. Labda unaenda kwa wewe, demu wako yule, inakuwa ni kero sana na atakimbia. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini tunaendelea kusonga mbele zaidi, tunaangalia kosa la tano ambalo huwa linafanywa na wanawake, mwisho siku pelekea kwamba mahusiano kuweza kuvunjika, ni kwamba ni kitendo cha kumnyamazia au kumnunia. Hapa nimekushika. Hapa naona kabisa nimemshika mwanamke mmoja ambaye ana tatizo hili, ana tabia hii. Tabia ya kununa nuna jamani, tabia ya kunyamaza, tabia ya kuwa kimya alafu usemi tatizo ni nini, Ila unataka yeye mwenyewe ajiongeze yeye mwenyewe, yani atambue mwenye shida yake. Jamani, huwa ni kero sana. Kuna jamaa mmoja alinitafuta, yani anasema, yani mimi bro, yani mchumba wangu, yani nikituma message ajibu, nimekutana naye amenuna, namuuliza shida nini asemi, naanza kuotea otea, labda nilimkosa hiki na hiki, anakataa. Nikisema labda au ni jana nilichelewa kurudi, anakataa. Au juzi sijui nilifanyaje, nikataa. Au uliposhika simu yangu, anakataa. Shida nini? Asemi. Amenuna. Wiki inapita. Jamani, hii ni tatizo sana. Unatakiwa kufahamu kwamba mpenzi wako au mume wako sio mfalme njozi, sio mtabiri, sio mtu wa kutabiri kwamba ajue kwamba shida zako wakati wewe hujasema chochote. Yaani aanze tu kupiga ramli jamani. Tusipeane majukumu ya namna hiyo. Kwa hiyo basi kitendo cha wewe kukaa kimya huwa unatakiwa kufahamu kwamba hakiwezi kutatua matatizo ambayo yapo katika mahusiano yenu. Kitendo cha kukata mawasiliano hakiwezi kusababisha kwamba tatizo likaisha.
Inatakiwa kama una shida unamwita, unamweleza kwamba bwana, mimi ulinikosea 1 2 3, kitu fulani ulifanya sikupenda, jirekebishe. Yeye anakuwa anajua kwa haraka, lakini kitendo cha kwamba ana mambo mengine ya kufikiria, alafu unaanza kumchanganya, aanze kufikiria na wewe amekukosea nini wakati usemi, huwa ni tatizo sana. Ni kitu ambacho wanawake huwa mnachukulia kama fashion, lakini ni kitu ambacho kinatesa sana wanaume wengi. Wanajifanya wanajisikia vibaya, na wakati mwingine sasa kutokana na maamuzi yako haya ya kufanya yeye aanze kufikiria mbali zaidi, atafikiria mbali tena na hatimaye kuchukua uamuzi wa kuachana na wewe kwa sababu ya kero, usumbufu wa kuanza kuoteaotea vitu ambavyo yeye sio kazi yake kutabiri, sio kazi yake kubashiri kwamba labda kichwa kinamuuma, au labda anataka nguo huyu, njaa inamuuma, jamani. Oh jamani, ni tatizo kubwa sana. Anyway, umesikiza vizuri kabisa darasa la leo. Unaweza ukaniambia kwamba kama wewe ni mwanamke, unaweza ukaniambia hapo kwenye comment kwamba ni tabia gani kati ya hizi ambazo ulikuwa unazifanya lakini ulikuwa hujui kama unakosea. Unaweza ukashare na mimi kwenye comment hapo, afu inakuwa poa zaidi. Sawa damu yangu Mimi nakukubali kinyama. Lakini pia we mwanaume unaweza ukaniandikia pia kwamba ni tabia gani ambayo ushakutana nayo kwa mwanamke kati ya hizi nilizozitaja ikakukera sana, alafu ukaachana naye, yani ukampiga chini kwa sababu tu amekuonesha vitabia hivi ambavyo vilikuwa vinakuchanganya sana. Unaweza kuniandikia hapo kwenye comment kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, afu inakuwa safi sana. Bwana, nimalize na love message siku ya leo. Love message, zipo message za mapenzi ambazo hizi zinatoka kila siku damu yangu, sawa Kila siku napata message mbili kwa Kiswahili, alafu nazibadilisha tena zinakujia kwa Kiingereza. Kwa hiyo unapata jumla ya message ngapi? 4. Inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo unahitaji hizi love message, message za mahaba, fanya kitu kimoja saa hizi. Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Ikiwa unahitaji message hizi za mahaba, fanya kitu kimoja, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Unaweza ukanicheck pia kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Namba ya WhatsApp 0755 99 55 29. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF. Hadi wakati mwingine tena tukutane. Mimi hapa ni Juma Ngoma, niseme asante sana kwa kunisikiliza damu yangu.